Halikuwepo hapo kabla ni vifungu vyote vinavyohusu hadhi ya Zanzibar kama nchi, kama ambavyo pia ilihusu vifungu vya serikali ya umoja wa kitaifa vilifungwa ndani ya katiba kwamba huwezi kuvibadilisha tena kupitia baraza la wawakilishi mpaka ipelekwe kura ya maoni, wananchi wa Zanzibar waridhie wenyewe kupitia sanduku la kura. Tunafahamiana? Sasa kwa nini nimetoa yote haya? Hoja yangu ni kwamba kama nilivyotangulia kusema, pamoja na hawa niliowataja walikuwa CCM, lakini angalau walikuwa na alama ya uzalendo wa Zanzibar. Hakuweza kusimamia yale makubwa tunayoyanadi sisi, lakini angalau walichukua hatua. Hasa mimi nikuulizeni, tangu bwa mdogo kaiba urais, mwahi kumsikia anazungumzia haki za Zanzibar? Na nasema kinywa wazi, sio kachaguliwa, au mlimchagua nyie hapa? Mlimchagua? Mlimchagua? Hebu kama kuna mtu alimpa kura 2020 anyoshe mkono hapa, kama kuna mtu alimpa kura. Wale ambao hawakumpa kura, hebu nyosheni mikono 2020. Asante sana. Kwa hiyo hakuchagua, kakwapua. Hakuchaguliwa, kakwapua. Lakini pamoja na kukwapua alikokwapua, nachosema miaka yote hii mitano anamaliza kesho kutwa, mmewahi kumsikia kasimamia au kafungua kinywa kudai haki za Zanzibar katika muungano? Kinyume chake, jana kasimama kwa wakoloni huko, anatuambia kwamba muungano huu ni wa kupigiwa mfano, kwa hiyo lazima tuulinde kwa gharama yote. Huu kwa muundo uliopo sasa hatuna haja nao. Jana tulisema na leo tunarejea. Kama ni muungano, lazima uwe muungano kweli, muungano wa heshima, haki na usawa Zanzibar, kwa Zanzibar na kwa Tanganyika. Kinyume na hapo watatusamehe. Kwa hivyo hilo la pili, kwamba tuna sababu ya kuhakikisha kwamba tunaiondoa CCM mwaka huu, kwa sababu chini ya vibaraka hawa waliokuwepo, hawa watatuzamisha zaidi. Tunahitaji mwana kindakindaki Mzanzibari ambaye hatuna mashaka naye, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, akafanye kazi yetu katika Ikulu ya Zanzibar. Tumeelewana eh? Au mnamtaka bwa mdogo nyewe? La tatu, na samahani, kabla sijalifunga hili, maana kuna neno moja huwa tunalionea aibu mara nyingine, na si kwa nini tunalionea aibu kulisema. Jana bahati nzuri wamelirejea tena. Sababu nyingine ya kuihami Zanzibar, kwa sababu tunajua lengo si muungano, lengo ni kuidhibiti Zanzibar. Na sababu ya kuidhibiti, zamani tukikisia hii na ile, sasa wanaitamka katika vinywa vyao. 2014 mnamkumbuka William Lukuvi alivyosema, hawamkumbuki tena? Akiwa ndani ya kanisa anawaambia viongozi wa kanisa kwamba nyinyi mnataka tuiwachie Zanzibar, mnajua kama ni Waislamu kule? Yaani hawafichi kwamba chuki zao, hasadi yao ni kwa sababu walio wengi Zanzibar ni Waislamu. Hawafichi. Na jana hili wamelirejea tena kwenye wanazoziita sherehe zao huko. Stephen Wasira, makamu mwenyekiti wao, katamka wazi kwamba moja ya sababu zao ni kuzuia athari za udini. Mnajua wanavyosema hivyo wanakusudia nini? Ni kwa dini moja tu hiyo, Uislamu. Sasa haya tukisema wengine huja juu, mbona hawa hatujasikia mkiwasema? Waliosimama hadharani wakasema Kwamba sababu moja ya muungano ni kudhibiti Zanzibar kwa sababu ya dini ya Wazanzibari walio wengi ambao ni Uislamu. Iwe leo sisi tukilisema hili, iwe sisi ndio wachochezi. Kama kuwazuia wazuie wao kwanza. Kama hatuwazuii sisi, tunaionea fahari imani yetu, tunaionea fahari historia ya nchi yetu, tutaitetea Zanzibar hadi tone la mwisho la damu yetu. Kwa hiyo nasema hilo hamtolisikia kwa bwa mdogo na watu wake. Lakini nilikuwa nimeingia nimesema nukta ya tatu. Nukta ya tatu, ndugu zangu, sisi sote mashahidi hapa. Hivi hii dhiki ya maisha iliyoingia ndani ya nchi hatuioni? Anatoka mtu anatujejea na kutufanyia kejeli, kwa sababu mtu aliyoko katika njaa ukamtajia maghorofa, wewe unamkejeli na unaikejeli njaa yake ambayo wewe ndio sababu ya njaa hiyo. Ndugu zangu, juzi tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani hapa, na kuulizeni nyinyi jamani, tumeifungaje Ramadhani? Naam, si dhiki kubwa? Mtu hajui futari, hajui daku, halafu anayekaa majukwani akajisifu kuleta maendeleo, anaona fahari kukaa na pakti ya kilo 5 za mchele, akawapanga watu foleni kwenye jua kali, anawapa sadaka Ramadhani, tena hakuitoa yeye, kila kanyang'anya kwa matajiri. Ndugu zangu, wewe kiongozi wa nchi unaona fahari kwamba umewatia watu wako dhiki, mpaka leo mtu kafunga na saumu yake, anakaa unamweka kwenye jua kali, umkabidhi kipakti cha kilo 5, tena hujatoa wewe. Kweli kiongozi anayeumwa na watu wake ataliona fahari lile? Alipaswa aone aibu kwamba watu naowaongoza nimewafikisha hapa leo. Na ndugu zangu, Zanzibar si ya kufika hapo. Wazanzibari sisi si wa kuishi maisha hayo. Nchi hii Mwenyezi Mungu kaijalia kila neema. Na mkitaka kujua, leo nimeiacha mada hii, lakini mkitaka kujua kwamba nchi hii si masikini, tizameni mabilioni wanayokwapua katika kila mradi. Bahati nzuri haya tumeyazungumza katika mikutano yetu yote iliyopita, mnayakumbuka. Hebu kaeni mfanye hesabu ile miradi tulokuanzia ni tangu mwaka juzi mpaka mwaka huu, halafu mkafanya hesabu ile mabilioni. Nchi hii ya mtu kuwa maskini? Leo mtu mradi mmoja tu anakwapua bilioni 40, anakwenda kula yeye na watu wake. Bilioni 40. Mbali ya miradi mingine, na tumekuhesabieni miradi inafika 40, mnakumbuka nyinyi. Niliwaambia Unguja kabla Ramadhani pale palitokezea kashfa, mpaka leo inaendelea, hawajaimaliza. Maana kazi yao kuja wakikanusha, wanakanusha nini nyie wanafiki wakubwa, waongo wakubwa nyinyi? Kuhusu bandari ya Zanzibar, na ni bandari ya Unguja ndugu zangu, lakini inakuathirini mpaka nyinyi Pemba huko. Kwa sababu Pemba kuna bandari ya kuteremsha mzigo hapa. Walikuja wakatufanyia usanii wa kipumbavu, maigizo pale mkoani, na yeye kabisa akaacha yake hati kaja kupokea makontena mkoani. Mmeona tena tangu siku ile maigizo, mizigo yote ya chakula na mahitaji mengine yote yanayotoka Pemba lazima yapite bandari ya Unguja kwa sababu ya kuifukarisha Pemba. Na hapa nikukumbusheni, Mnakumbuka alikuja akatamba sana hapa 2020 kwenye kampeni kwamba ati yeye anakuja kuifungua Pemba. Tukawauliza, kwani aliifunga nani hiyo Pemba? Au kulikuwa kuna chama kinatawala kabla yao? Sasa kama ilifungika mpaka yeye akaahidi kuifungua, alifunga nani? Si wao. Lakini baada ya yeye, maana yeye hupenda kutaka wote waliopita hawana maana, yeye ndio mwenye maana, bwana mdogo. Baada ya miaka yake mitano Pemba imefunguka. Kuna bandari ya kimataifa Pemba alioahidi hapa? Kuna uwanja wa ndege wa kimataifa alioahidi Pemba hapa? Hakuna. Kwa hivyo bado mnategemea bandari ya Unguja. Na matokeo yake nini? Mnajua nyote kwamba bidhaa Pemba zinakuwa ghali zaidi kuliko Unguja. Au uongo jamani? Kwa sababu wewe ikiwa mchele, sukari na unga mpaka uteremke Unguja una bei yake. Anaitoa Unguja kuileta Pemba inabidi aongeze gharama za usafiri. Kwanza wa meli kuileta mpaka Pemba, kisha wa barabara tena kutoka bandarini mpaka kuifikisha kwenye ghala na kuifikisha dukani. Bei hii yote mfanyabiashara hali hasara anakwenda kuiongeza kwenye bei unaolipa wewe mwananchi maskini wa Pemba. Leo baada ya umaskini huo aliotutia wote, yeye akaona fahari kuwapanga watu juani kwenda kuwapa sadaka ya tajiri, akaenda akajipeleka yeye mbele. Kwa hivyo ndugu zangu, nachowaambia katika hili nini? Kwamba chini ya huyu na ufisadi huu wake.